By the way, nimeona una mtoto pia.
Ya, na mtoto
Ulimpata ukiwa na umri gani?
Miaka 17. Nilipataga mimba wakati nasoma. Mwanangu ana ile kujiongeza. Hata nikimfano nikaenda nyumbani, nikaimba hata nyimbo hizi za Bongo Flava, Mungu ataniambia Mungu hapendi mama.
Okay.
Kwa hata kama nikikutana zile komenti na mwanao atakuwa hivyo hivyo, huwa naumia.
Unafanya hivyo kwa sababu ya shida au unafanya kwa sababu unapenda?
Ya, lakini tafanyaje? Akanicheki akaniambia, najua sasa hivi mtoto upo naye, sawa, fanya juu chini mwanangu asifanye kama unavyofanya wewe.
Ulijisikiaje?
Vibaya. Yaani niliumia kwa sababu unajua mtoto ukikaa naye kila kitu cha mtoto wewe, alafu labda unafanya kitu cha tofauti, babake labda anaongea,
Are you crying? Don't cry. Don't.
nijisikia vibaya. Na pia niliona ni baba bora kwa sababu ni amekumbuka ni kwamba hiki ninachofanya hahitaji mwanae afanye.
Yeah. At least una akili kwenye hilo.
Yeah.
Hello, hello, good people. Happy New Year 2024. It's been a while, right? Kukaa kwenye interview, kupiga mastori na mastaa kadhaa na watu ambao wanafanya entertainment. So leo niko mimi Sarafina Jerry pamoja na PipyTida. I hope you know her. Hi.
Hi.
How you doing? You good?
Fine. Yeah, I'm good.
Mpaka unaogopa mara ya kwanza kufika Rick Media, right?
Pana. Yes.
Karibu sana.
Asante.
Kipi kizuri ambacho unajivunia kwako mwenyewe?
Rangi na rangi nzuri.
Una rangi. Nataka uongee, una brag kwa kubrag kweli, sio una brag kwa kuogopa.
Jamani. Rangi tu, rangi nzuri ndio ninachojisifia.
Mbona kuna kingine ambacho usemi?
Sasa iko kinajulikana.
Ah, okay. Karibu bana. Hivi una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Still young. Tida ni Matrida au Tida?
Yeah, Matilda.
Matilda.
Yeah.
Okay. Matilda miaka 23. Asili yako wapi wewe?
Mtu wa Iringa.
Yo. Mhehe, Mbena, Mkinga?
Mhehe.
Mhehe.
Yeah.
Hivi ndo nyinyi nene mgaya shida? Wale ni Wabena?
Yeah, Wabena.
Okay. Bana mimi nimekutana na videos zako mtandaoni na nini, the way una hustle na wewe in your way. Nikasema okay, mtoto mdogo anafanya vitu vyake, we have to talk about this. By the way, nimeona una mtoto pia.
Yeah, na mtoto.
Ulimpata ukiwa na umri gani?
Miaka 17.
That's illegal. Hiyo haifai, eh? Ilikuwaje hiyo? Miaka 17 ulikuwa mtoto pia, mtoto kazaa mtoto.
Yeah.
Ilikuwaje hiyo story yake behind?
Nilipataga mimba wakati nasoma.
Ulikuwa mtundu sana shule.
No.
Ilikuwaje?
Ilitokea tu bahati mbaya.
Really?
Kabisa.
Miaka 17 ulikuwa mdogo sana, yani mpaka kuanza huu utundu na nini inanitia mashaka.
Nilijaribu tu bahati mbaya. Hivyo.
Hauna regrets zozote kwa kilichotokea?
Hapana.
Kipi ambacho kinakupa nguvu ya kusema sijuti kilichotokea?
Kumuona tu mwanangu ana furaha. Yuko vizuri, afya njema, na mimi niko vizuri, afya njema, hivyo.
Baba yake yuko wapi?
Babake yupo.
Yupo Iringa.
No, yupo Mwananyamala.
It's here here.
Yeah.
Na ni hapa hapa ulipatia ujauzito au Iringa?
Yeah, hapa hapa.
Au umekulia Dar wewe?
Yeah, nimekulia da.
Ah, okay. Kama kuna mtu ambaye anakufuatilia kwa ukaribu sana, atakuwa ni shahidi wa hiki ninachoenda kuongea. Unajiachia sana. Like kucheza, kuvaa, yani unajiacha sana. Unavyoangalia chini mtu atajua unaona aibu kwenye mavazi yako, lakini sio kweli. Yaani mtu akipita kwenye peji yako anaona kabisa, yo, this girl is next level. Niambie, wazazi wako wanazungumziaje swala la wewe kujiachia vile kwenye mitandao, kucheza na nini?
Kwanza naishi na mama.
Ah, unaishi nyumbani?
No, yani na mzazi mama peke yake.
Ah, una mama tu.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kwa kipindi naanza alikuwa anaongea ni kwamba kitu unachofanya sio sahihi. Unahisi sahihi iko. Nilivyomwambia kwamba maana nilianzia TikTok sana. Kwa kipindi nacheza TikTok natumiwa gift zile hivyo, nikija kudraw naona kabisa hela, kwa nilikuwa namwambia mama sina,
Unapata kama shilingi ngapi mara ya kwanza vile wakati unaanza?
ilikuwa 150,000.
Sasa hivi?
Sasa hivi siingii TikTok live, ila nilikuwa napata mpaka 600,000.
Ah, okay.
Yeah.
Kumbe umetengeneza pesa huko.
Yeah.
So pesa ilimfanya mama aache kukuambia kwamba unachokifanya sio sahihi.
No.
Mamangu bado anaendelea kuongea.
Mpaka leo.
Yeah.
Which is she's right.
Kwa hiyo kuna wakati yani sawa najitegemea, na pia nikimthibitishia tu mamangu hiki kitu ninachokifanya ni mimi tu, mimi na simu yangu nipo ndani, sijai kufanya tofauti na mazingira ya nyumbani. Hivyo kuna wakati anaongea, kuna wakati anaona okay, ni kweli anachokifanya.
Kwa kitu unachokifanya, unafanya video vixen pia, nimekuona kwenye ngoma kama mbili hivi.
Yeah.
Sijui kama kuna zingine pia. Watu wanasemaga wasanii wanapenda kutake advantage kwa wadada kama nyinyi, ma video vixen ambao mnajiachia kama vile na nini. Wao wanapenda vitu kama hivyo, wana take advantage kwenu. Ushawahi kukutana na hii situation, labda msanii kutake advantage kwako?
Hapana.
Hapana. Mpaka sasa hivi umefanya video ngapi?
3.
3, ambayo ni ya Benson, ni ya Divoice na
No, Benson ilikuwa ni nani clip.
ni clip tu.
Yeah.
Okay. Ni
Ila nimefanya kwanza na Mbosso
Video gani?
ile kuna mademu wanamiliki mademu wenzao ya. Ya kwanza ile, ya pili nimefanya na Nay wa Mitego.
Ipi?
Hii ni funga kazi hii iliyotoka juzi juzi ya na D-Voice.
Okay. Okay. Divoice. Okay. Are you proud of what you're doing? Like unavokatika na nini? You okay with that? Au ni namna ya kutafuta pesa?
Niko okay. Na pia namna ya kutafuta pesa.
Uko okay kwa maana gani? Unatamani mtu anayekutazama hata akijifeel na yeye kufanya kama unachofanya wewe unaona it's okay.
No.
Why no? Why you okay with that?
Yani kwa mtu kuniiga ninachokifanya sio sahihi, kwa sababu kuna wakati napitia wakati mgumu wa maneno tu hivyo. Kwa hiyo simshauri.
Wakati mgumu kwa wanavyokusema watu,
Yeah, huwa najisikiaga vibaya sana.
huwa unasoma comments.
Yeah. Yani najitahidi kuacha lakini siwezi eti.
Unatamani kuacha kwa sababu ya comments.
Yani kuacha kusoma comment.
Okay.
Lakini najikuta ni maana simu yangu muda wote iko on. Kwa message inavyoingia ile ntititi tusi. Najisikiaga vibaya lakini no, simblock mtu.
Una block watu, unafanya
Shabiki. Nikiangalia tu amenifollow.
nini? Shabiki.
Yeah.
Kuna post moja nimeiona imeandikwa wanaume na page na kupita kwenye page ya PipyTida ni hivi. Ni kweli kwenye page yako kuna wanaume wengi kuliko wanawake?
Yeah.
Na DM unaweza ukawa unapokea kwa kiasi gani kwa siku?
Hata 100, yeah.
100. Stop it. 100.
100.
Na wengi wanataka nini?
Wananitaka tu.
Wanakutaka au wengine ndo kukutukana kukwambia acha unachokifanya?
No, kunitukana wanaingia kwenye comment.
Comment tu.
Yeah, ila ukiingia DM ni mahusiano tu, hamna kingine.
Wanaokuja DM. Ushawahi kudate na mtu kupitia DM?
Yeah, nimewahi.
Mara ngapi?
Mara moja.
Nini kilitokea?
Ni vile tu mtu anakushawishi labda na mimi sipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu anavyonishawishi labda anaonyesha kabisa yeah, sipo kwenye mahusiano.
Mpaka sasa hivi haupo kwenye mahusiano. That's bad. Kwa nini?
Wanaume waongo.
Sio kwamba ndo unajipa vishawishi vingi kutokana na unachokifanya, alafu hauna mtu ambaye anakucontrol kwamba I'm your man.
No. Sipo kwenye mahusiano kwa sababu tu. Kwanza ndio hivyo ninachokifanya, hawezi akalizika nacho. Pili, na imani kwamba mtu atakayekuja kwangu mimi kuna kitu tu anafuata. Kwa hiyo nikisema ni si vile tu labda ngoja tumuone, ngoja nimuone.
Nini anafuata? Okay.
Kwa hiyo nikijikabidhisha. Yeah.
Okay, I hope umekutana na story ya dada mmoja ameuawa nchini Kenya kama umeona.
Yeah.
Na yeye ni mwanaume alimpata huko mtandaoni and then sijui akaenda apartment, ameuawa kwa kuchomwa kisu na nini.
Yeah.
Umekutana na hiyo story?
Yeah.
Hujawahi kufikiria hata mara moja pengine inaweza ikakukuta kama ukifanya dating za namna hiyo?
Yeah, nawazaga. Nawazaga hivyo kuuawa, nawazaga kurekodiwa hivyo. Kwa hiyo huwa naogopa sana.
Kurekodiwa. Haijawahi kutokea mtu amekurekodi?
Hapana, haijawahi.
Ni kitu gani ambacho unajihakikishia kwamba okay, niko na huyu mtu hawezi kunirekodi, hawezi kufanya chochote, kwa sababu sasa hivi kuna kamera za kuficha zile hidden cameras.
Kwanza mtu ambaye nilikutana naye ni mtu ambaye ana heshima.
No, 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 hiyo nasemea in general sasa, sio hata huyo wa mtandaoni.
Sasa wengine bado haijanitokea ya.
Au wengine bado? Ah, okay.
Kwa sababu naogopa.
Naogopa sana kukutana na mtu ambaye simjui.
Okay. Niambie, baby girl anaitwa nani?
Salma.
Unatamani Salma aje kufanya unachokifanya wewe?
Hapana.
Unajihakikishia vipi Salma aoni unachokifanya?
Siishi na mwanangu.
Anaishi
Anaishi nyumbani kwetu.
kwa mama kule.
Yeah.
Okay.
Na pia huwa anasisitiza sana hata dada yangu kipindi anaangalia ninachokifanya, mwanangu asiwe anaona.
Hauishi naye, how sure you are kwamba haoni unachokifanya?
Sina uhakika sana, lakini yani kwetu hakuna mtu anaimiliki simu kubwa zaidi ya dada yangu na mdogo wangu ambaye yani wapo mbalimbali. Wakija labda hivyo wataniangalia. Yani mwanangu hayupo sana na mambo ya simu.
Kuna watu wengine wakikuona wanaweza wakasema pengine alilelewa vibaya ndio maana yuko hivi. Naamini kwenye comments unakutana nazo hizo kwamba watu wanahusisha unachokifanya na malezi yako, right?
Yeah. Yeah.
Wewe pia ni mama kwa Salma, si ndio? Na unatamani kabisa awe hivi, hata awe daktari na vitu kama hivyo, unajua eh?
Yeah.
Na kazi nzuri ambayo wewe unaipicture kwa mwanao.
Yeah.
Niambie wewe una parental guide gani kwa binti yako kwamba awe kwenye mstari ulionyooka?
Cha kwanza namshukuru Mungu. Mwanangu ana ile kujiongeza. Sawa, mwanangu ana ile kujiongeza. Sawa, kwa anakujiongeza na pia anaijua sana dini.
Yeah. Bi Salma wewe.
Yaani kuna baadhi ya vitu hata nikimfano nikaenda nyumbani, nikaimba hata nyimbo hizi za Bongo Flava, Mungu ataniambia Mungu hapendi mama.
Bibi ndo anamfundisha?
Oh, no. Yaani ni yeah.
Ni yeye tu ana catch up tu na vitu haraka.
Kwa sababu yani
Okay, that's good. Mungu akakupa zawadi. Okay.
kwa hata kama nikikutana zile komenti na mwanao atakuwa hivyo hivyo, huwa naumia. Alafu pia na force mwanangu yani asione ninachokifanya, na pia nimtengeneze kwenye mazingira yale hawezi akaona ninachokifanya, japokuwa siishi naye.
Japokuwa ni ngumu sana pia kufanya asione.
Yeah. No, sio ngumu kwa sababu sikai naye. Akija weekend niko busy naye.
Sasa si ataona hata mtandaoni mama.
Nani anampa simu?
Asi anaenda shule yule.
Mimi ni mkali.
Nakumbuka kuna kipindi Lulu alikuwa anasema wakati mtoto wa Muna Love amefariki. Muna alikuwa ni rafiki yake Lulu. Patrick alipofariki, watoto wa Lulu ambao ni wa Majizo wale alikuwa anaishi nao kipindi kile, waliwaficha.
Yeah.
Lakini watoto walivyokuwa kanisani waliambiwa na watoto wenzao kwamba rafiki yako amefariki, rafiki yenu amefariki. It means unaweza ukajitahidi sana ukamficha. Are you uncomfortable?
No, niko sawa.
Uko sawa?
Yeah.
Unaweza ukamficha lakini akaja kuonyeshwa na mtu mwingine au akambully kupitia video zako. Yaani wakawa wanamcheka, ona mamako anavyofanya. Ushawahi kufikiria kitu kama hicho?
Yeah, lakini tafanyaje?
Well, hapo penye nitafanyaje Tida? Unafanya hivyo kwa sababu ya shida au unafanya kwa sababu unapenda?
Napenda.
Oh, that's my girl right there. So hata ukiambiwa uache huwezi acha.
Yeah, siwezi kuacha.
Okay.
Yaani labda mimi mwenyewe itokee niseme sasa mwanangu kakua mkubwa, labda mwanangu, si unajua mabinti, labda mwanangu sasa hivi namuona mambo ya shuleni hayawezi. Kwa ngoja niachane na mambo haya, nimwache yeye akae kwenye mstari. Yeah.
Ulionyooka. Okay. That's good. Hivyo vitu unavyovifanya na nini, ishawahi kukutokea labda mtu amekufanyia kitendo ambacho sasa hivi wanasema unyanyasaji wa kijinsia, au ushawahi kufanyiwa kitendo chochote kibaya ambacho kilikuwa against your will, yani hukutaka mwenyewe?
No.
Hujawahi?
Sijawahi.
Na siku zote wewe umekuwa ukiishi na mama, right?
Yeah.
Umekuwa ukiishi na mama, it means yeye alikuwa anakuguide. Mamako, jamii inayomzunguka pale ni wale Waswahili Swahili au ni wewe tu umejiweka hivyo kwa kama Mswahili Swahili haswa?
Kwanza ngoja niweke sawa.
Okay.
Mamangu mimi anaishi Vingunguti.
Vingo. Okay.
Na mimi nimekulia Vingunguti.
It's not Mwananyamala, ni baba mtoto ndo yuko mwana.
Ya baba mtoto.
Okay.
Mimi nimekulia Vingunguti, malezi yangu yote Vingunguti hivyo. Lakini mimi ni mtu wa tofauti sana na mazingira haya. Yaani kuachana na mitandaoni, mimi ni mtu wa tofauti. Siko Vingunguti vile sana.
Vingunguti ndo Uswahilini? Ah.
Yeah. Kwa
Lakini mtandaoni wanasema huyu mtoto wa Kiswahili huyu anadambua sana huyu.
ndio hivyo nilivyojiweka.
Au wewe unavyoniona hapa nimekaa Kiswahili Swahili sana.
No, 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 ndo maana nimesema unaweza ukawa mpole mpole hapo watu wakajua we mpole.
Pole nao.
Upole hiyo aibu sasa, so upole. Anyways, niambie sasa hivi unaona huko tunakoelekea ni sawa kwa kila mtu kuwa na uhuru wa kufanya kila anachokifanya kama ambavyo wewe unafanya, au kuna namna mabinti zetu wanaokuja inabidi tuwawekee mipaka kwamba sasa hapa usivuke hapa?
No, yani mimi yani nitoe kama kiushauri. Unajua mtu kama anaona hiki kitu kinampa furaha, mwache. Mwache akifanye.
Hasa Tida, kuna muda mnavaa nguo zenu hapa mpaka huku nyuma kunaonekana, mpaka tunasema okay Tida wewe ni pipi sawa, lakini this is not good.
Oya, oya. Vibe lile ni vibe.
Sasa hilo vibe ndo linaharibu sasa.
Ujue inatokea labda msanii kaku-DM, naomba nifanyie challenge nyimbo yangu. Kasha kutumia hela
Na kwa challenge unaweza ukatumia kama shilingi ngapi?
laki.
Okay.
Yeah, laki 80,000. Hivyo kutokana tu na msanii mwenyewe anapokuchukulia hivyo. Kwa hiyo vile anavyokuambia labda
So we pesa kubwa ambayo umewahi pokea ya challenge ni shilingi ngapi?
300,000.
300,000.
Yeah.
Kutoka kwa msanii gani?
Yule ni alikuwa ni Nigeria.
Ah, okay, Nigeria.
Yeah.
That's why.
Alinicheki akaniambia nataka nifanyie challenge kugaia $150.
Okay.
Hivyo. Kwa akanitumia hela. Ilikuja tu 300,000 kamili yani hivyo.
That's cool.
Yani hiyo ndio ilinihamasisha kwamba hii ngoja nifanye.
I can do more and more. So it's about money, now I know. So unafanya hivyo kwa sababu ya pesa.
No, si nilianza kufanya, yani nilianza kufanya napenda.
Before.
Sasa ikaja kwa sasa hivi inanilipa wa hela kwamba hii kumbe hivi ninavyofanya kuna hela inakuja.
Ikaja na mfumo wa pesa ndio ukaipenda zaidi. Pesa ushetani wanasemaga.
Kwa hiyo inabidi nifanye kitu yule mtu anaona kabisa ya hii video nimeilipia. Hii challenge, ona comment, ona like.
Yeah.
Yeah.
Ah. So ulikuwa unaniambia hapo kuhusiana na wasanii kuku-DM, anakuja msanii kuku-DM, sijui ndo ile vibe tulikuwa tunazungumzia.
Yeah, msanii labda mambo Tida, nataka unifanyie challenge, unafanya shilingi ngapi? Shilingi fulani. Okay, nifanyie nyimbo yangu fulani. Anakutumia hela unafanya.
Sasa mimi niko pale kuna kikimstari tu hapa huku wazi huku wazi. Sasa Tida hii pipi vipi?
Ile sasa sinakuwa wakati naanza nyimbo inavonoga inanoga inanoga. Alafu si unajua mwili wangu kidogo mlaini. Kwa hata nikivaa nguo inashuka.
Eh? So kama unaiwekaga mazingira ya kwamba ishuke.
No, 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 no. No.
So you're okay with that?
Wewe huoni kabisa nikifunga lazima baadaye itateremka.
Au unaolegezaga kidogo, mimi si nimefuatilia hapo.
Jamani.
Unaiwekea mazingira kwamba ukipiga down sijui nini inasogea pembeni.
Sasa hata sketi kweli?
Sketi zenyewe unazovaa unaziona lakini Tida, hizo sketi unazovaa zile sio sketi. Yaani ikangua umekaegesha hivi. Okay, by the way natamani uniambie, unahisi mitandao imekuja kuturahisishia maisha au imekuja kutuharibia tamaduni zetu?
Kwa mimi imenirahisishia. Yeah.
Na unaona uko kwenye lane ya tamaduni zetu?
Kwenye tamaduni lakini mimi imenirahisishia maisha yangu.
Niambie kitu ambacho mtu mzima amewahi kukwambia kikakufikirisha sana.
Yani
Au wewe ndo wale
mimi sijakaa kwenye mazingira ya watu. Yani hata ndugu kwa karibu na mimi zaidi ya mamangu na dadangu.
Hawako karibu na wewe kwa sababu huwapi nafasi, kwa sababu hutaki wa kuinterfere kwenye vitu vyako au
No, baada ya kuzaa tu. Kwa walikuwa mbali na mimi.
wakakuna.
Hivyo.
Sasa ikitokea mtu akakwambia Tida ulipata mtoto kwa sababu ya umapepe kutokana na kile anachokiona, unahisi atakuwa sawa?
No.
No?
Yeah.
Baba mtoto wako anakwambia nini kuhusiana na wewe kuwa mama mtoto alafu na hivyo unavyofanya?
Cha kwanza ni mume wa mtu Kwa hiyo yani sio nimezaa na mume wangu.
Wait.
Nilizaa na mwanafunzi mwenzangu ila ameoa kwa sasa hivi.
So, kwa sababu muda umeenda tangu umezaa.
Yeah. Ameoa. Kuna wakati alisheni kwanza tulikuwa hatuongei kabisa. Kwa hiyo kuna kipindi hiki nilivyokuwa nacheza cheza ananiposti posti, akanicheki akaniambia najua sasa hivi mtoto upo naye. Sawa. Fanya juu chini mwanangu. Asifanye kama unavyofanya wewe.
Ulijisikiaje?
Vibaya.
Yaani niliumia kwa sababu unajua mtoto ukikaa naye kila kitu cha mtoto wewe, alafu labda unafanya kitu cha tofauti, babake labda anaongea,
Are you crying? Don't cry. Don't cry. It's okay. Don't cry.
Labda babake ndio hivyo anaongea, mwanangu asije akafanya kama hivyo unavyofanya. Okay, asifanye kama hivyo.
So baba alikuwa provide. Alafu anakupangia kwamba okay, that's bad.
Yeah. Kwa hiyo nijisikia vibaya na pia niliona ni baba bora, Kwa sababu ni amekumbuka ni kwamba hiki ninachofanya hahitaji mwanae afanye.
Yeah. At least una akili kwenye hilo.
Yeah. Kwa hiyo hata kama mtu ahudumii, labda kwa wakati huo hana, lakini kakumbuka kwamba hahitaji mwanae, kwa sababu mimi na imani kila ninachokifanya kwa mtu wangu wa karibu atakimbilia kwenye comment.
Yeah.
Ukiona comment za mwanzoni karibia tatu zote zinaongea utofauti.
Zote zinasema mtoto.
No, yani labda wewe malaya, una wazazi, huyu anajuza.
So alikuwa concerned na mtoto wake.
Yeah, kwa hiyo yeye kamwanzia mwanae. Hata kama mtoto upo naye simhudumii, lakini mwanangu asije akawa kama wewe.
So yeye ni sababu ya wewe kumpeleka mtoto kwa mama.
No, mwanangu mimi alikuwa anakaa kwa babake, ila kwa bibi yake mzaa baba.
Upande wa babake sasa.
Yeah.
Okay.
Alivyokuja kwangu mimi nilimwambia mama, mimi napambana kukaa na mtoto karibu na mimi sitoweza, ila kuhusu swala la mwanangu lolote lile ni juu yangu mimi.
Wait, hauwezi kukaa na mtoto kwa sababu hutaki aone unachokifanya au hauna muda wa kuwa nyumbani muda mrefu?
Yeah.
Kuna muda unachelewa kurudi.
Sitaki aone ninachokifanya. Mimi muda wote nipo nyumbani.
That's cool. That's cool. Okay. Sasa hivi ana umri gani?
Miaka 6.
Miaka 6. Na anasomea Vingunguti kule.
Anasoma Kivule.
Kivule. That's good. Na naomba Salma apite njia yake anayotamani yeye kuipita.
Na imani.
Asiige kitu cha mtu yeyote. Yaani afuate njia yake, right?
Na imani. Yeah.
Lakini sasa hivi mko sawa na baba yake.
Yeah, tunaongea. Yaani tunaongea ile labda kanipigia. Mtoto jambo jambo. Yeah, usawa. Mimi napenda hivyo.
Yeah, that's cool. Na anahudumia, I hope.
Napenda no. Yaani tusemee hajapata.
Family matter. Lakini ana concern na mtoto wake anaendeleaje na nini.
Bado hajapata. Mtoto wa jambo. Yuko poa, msalimie.
Hiyo iko sawa.
Natamani muone ila mimi nipo busy.
Okay. That's cool. Wasanii kukusumbua? Wasanii wetu hawa, maana ndo zao hizo.
Mimi wananiogopa.
Wanakuogopa kwa nini?
Sasa unaona huyu balaa huyu.
Balaa nini? Wanakuogopea nini?
Wananiogopa tu hawaje kunisumbua.
Unahisi wanakuogopa na nini?
Sasa wanaona nitawazalilisha. Au unahisi aya.
Kivipi? Wewe unasema watu wakikuDM? Nani unasema?
No, yani si unajua mtu labda msanii wewe ulichomaanisha ni kunisumbua, si ndio? Yeah, kwa mtu jinsi tu anavyoniona kwamba huyu mimi nimfuate nimwambie labda Pipi nakuhitaji hivi na hivi nikutane naye, si atani sana.
Wanakuona mapepe? Ila Divoice deal ilikuwaje? WCB wale. Diamond Platnumz ameweka hela pale.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka unapokea deal la ukacheza ngoma, I mean ukawe vixen kwenye ile video?
Cha kwanza nafahamiana na director Anskana.
Okay.
Yeah. Na ndo mtu wa kwanza kufahamiana naye.
Kwenye Itasne.
Yeah.
Okay. Mlikutana wapi?
Alinicheki. Yeye ndo mtu wa kwanza TikTok. Akaniambia, dogo una kitu? Kwa nini usijiingize kwenye mambo ya yeah.
Vixen.
Nikamwambia siwezi.
Alikuponza. Alikuponza.
No. Nilimwambia siwezi. Akaniambia unaweza, jaribu kwa sababu watu wanakufuatilia. Una account ya Instagram? Nikamwambia no, sina, fungua kabisa.
Ulikuwa una? Oh, ulikuwa unapenda TikTok tu wewe.
Yeah.
Kuingia zako live udraw hela. That's cool.
Kwa akaniambia fanya kitu. Kwa ni mtu ambaye huku mtandaoni fanya, lakini usije ukajihusisha na mastaa. Yeah, mastaa yani umeona hivyo watu wanakufuatilia.
Alikuwaonya, ndo maana umeshindwa hiyo.
Ukitembea na mastaa hata watatu umechafuka. Kwa sababu mastaa wana tabia kuhadisiana. Kwa star huyu akisema nimetembea naye, huyu nimetembea naye, unakuwa una thamani. Unaishi wapi? Naishi Kivule. Kaza, kaa huko huko. Ukija mjini tu huko umepotea kabisa Kivule.
Mpaka sasa hivi unakaa Kivule?
Kweli? Hiyo inakufanya usitoke toke usiku sana na nini.
Yeah.
Vixen gani mwingine ambaye anakuvutia labda wewe unaona anavyopiga mbanga zake?
Hapana.
Hivi wakati mko location Diamond alikuja?
No. Hakuja.
Umewahi kukutana naye lakini?
Hapana.
Harmonize?
Harmonize nimekutana
Ilikuwa ni kwenye nini?
kwenye ile ni party sijui kwake.
Alikualika?
No, aliniita Stan.
Stan Bakora.
Yeah.
Ni mshikaji wako?
Mshikaji.
So mlipiga story na Harmonize au?
Nilimsalimia tu.
Okay. Alikiba?
Alikiba,
Yeah. Mbona umecheka?
Amna, no, hapana.
Ricky?
Bana.
Hebu zoom. Mbona umecheka? Alikiba?
No.
Huyu haongei. Uongei unachotaka kuongea. Alikiba umewahi kukutana naye?
Kukutana naye sijawahi, ila alishai kunicheki tu.
Alikucheki kwa ajili ya?
Mambo poa, mzima mzima.
What? Wapi?
DM.
Instagram.
Yeah.
Alikuwa anataka mfanye kazi eh?
Yeah, alitaka tufanye kazi.
Kazi gani? Kipindi hicho?
Kwenye nyimbo yake ipi ile? Ana nyimbo yake, sijui ni nyimbo gani ile.
Ni recently au?
Alinicheki akaniambia mambo poa, tupo Kariakoo, tuna shoot, unaweza ukatokea? Nikamwambia siwezi kutokea kwa muda. Akaniambia basi poa.
Hivi Ricky, kuna ngoma yote unaikumbuka imehusisha Kariakoo? Haujui?
Yeah. Hii kuna nyimbo moja nimeifanyia sana clip.
Inaitwaje hiyo?
Ngoja ni nani? Huko Insta ipo.
So ndo hiyo alikuita uende.
Aliniambia njoo tufanye. Mimi msanii wote akiniita bana, akiniita lazima nitamcheki Hans.
Eti njoo tufanye.
Hanscana.
Kwa Hanscana ndo ali.
Namwambia bro, kuna mtu fulani kanicheki hivi na hivi. Mwambie akulipe. Mwambie akupe hela. Wapi? Yaani lazima
So hiyo ya Alikiba ni Hanscana alikustopisha kwenda.
No, yeye tu aliniambia kwamba wasanii hao.
So ali.
Yaani hao wasanii.
Kwa wewe Ali alivyokuambia kama unaweza kutokea kushoot ulimjibu nini?
Nimwambia hapana. Siwezi, kwetu mbali. Na mmesema sasa hivi mpo location.
Akasema basi.
Basi, yule kama anadharau. Hivyo aliniambia tu okay poa.
Sasa roho yake nusu usema huwezi kufika.
Lakini ndio okay.
Angekwambiaje sasa? Nikutumie nauli au?
Tu.
Haki ya Mungu. So sasa hivi mavixen wanafanya ma movie manini manini, tutakuona huko au wewe utaishia huku huku tu?
No, mtaniona.
Usha shoot mpaka sasa hivi?
Bado. Ila nipo tu kwenye hizi komedia hizi za kina Mwanya, maswara ya.
Naweza kina Mr. Mwanya ya tumekuona. Okay. Huko kwa kina Lamata labda na nini au hujapata approach yoyote?
Alishai kuni DM mtu.
Nani huyo?
Yaani kwenye series Jua Kali sijui ni anaendesha hiyo nini. Ila niliona tu uongo. Tukutane.
Alikuwa na ku-DM kwa mambo yake.
Mambo poa. Mimi nipo kwenye Jua Kali 1 2 3, tukutane. Tukutane nini? Hivyo nilikataa. Ila natamani nifanye naye.
Ulimshirikisha Hanscana?
No, sikumshirikisha kwa sababu niliona ni ujinga.
Okay. Mmoja watakuconsider. Unahisi wakikupa scene ya kwenye movie yoyote watakupa scene ya namna gani?
Yoyote ile nataka.
Wewe unavyohisi kwa jinsi unavyojiacha na watakupa uswahilini ile kusuta suta eh?
Mcharuko mcharuko labda. Yeah.
Na wewe utakaa sana hapo.
Kokote nakaa. Kwenye kulia nakaa.
Kulia unaweza kweli?
Ai shit. Hapo
Anyways, lolote ambalo unataka watu walijue kutoka kwako, lakini pia mitandao ya kijamii since inakuingizia pesa inabidi tuipaishe hapo.
yeah. Mtandaoni ninavyocheza, ninavyojichetua ni vitu ambavyo vinaniingizia pesa na pia zinanibadilishia maisha. Yeah.
Wanakupataje huko, I mean? Instagram, Twitter, Facebook, wapi?
PipyTida, situmii Facebook, lakini Instagram naipata kwa jina la PipyTida Official, TikTok.
Underscore iweki hapo kati iko pa.
Oh.
PipyTida underscore official.
Yeah, okay. PipyTida_official.
Official.
TikTok napatikana kwa PipyTida Official.
Yeah.
Yeah.
Asante kwa kuja.
Asante na wewe.
Salamu zangu kwa Salma, please, please.
Okay, zimefika.
God bless you.
Okay.
Anyways, umemsikiliza PipyTida. I hope cha kuchukua umekichukua, cha kukiacha mwachie mwenyewe na kazi nacho, maana kila anachokifanya kinamfaa mwenyewe. So ushauri nini? Drop your comment and you know where to drop it. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Ricky Kisalele San, and kwa niaba ya PipyTida, we out.